Ebana, washikaji zangu, Saida Karoli ni msanii wa long time kitambo, yani veterani wa muziki wa asili, na hivi karibuni Diamond amerelease remix ya ngoma ya Saida Karoli inaitwa Maria Salome, ya Diamond inaitwa Salome, na OG ya hii ngoma ilitoka miaka ya mwanzoni mwa 2000. Asa kama Kawis 255 leo imemnyamata Saida Karoli, anapiga story na 255.
Mimi naona wimbo umekaa sawa, unaona wimbo umekaa vizuri, mandhari nzuri. Tunayo sisi Tanzania tunaanza kuona kazi zetu zinavyohiti na matumaini makubwa kwamba utahiti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bado naendelea perform vizuri tu na dance na wasanii wangu ninao kama kawaida, na nimerekodi wimbo wa Tetemeko la Ardhi kuhusu Bukoba, Kagera, na naamini kabisa kutokana na kazi niliyompatia Diamond kwa yali yangu itakuja kunyanyua jina mara nyingine, mara ya pili, japo mimi ni maarufu sawa, sikatai, na jina langu kubwa hakuna asiyelijua, lakini Diamond nafikiri hata ni boost vizuri.
Okay, ila tumesikia kama umepewa vibunda fulani hivi, yani mtonyo mrefu nini.
Sasa hela haina thamani, utu ndo una thamani zaidi. Tumempatia bure ile, nimesema kwamba pesa ya soda itapata soda vizuri, na kazi yenyewe itakuja kuhiti kuleta pesa ya kutosha yenyewe. Pesa si kitu, kitu ni utu zaidi. Maana yeye waimbaji ni wengi wazuri wapo, tena wapo wenye thamani kuliko mimi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na isitoshe Diamond ameshashiriki na wasanii wazuri wakubwa ambao hata mimi sijawahi kukutana nao, lakini Tanzania nzima akaniona mimi nafaa. Kwa hiyo ameniona mimi nafaa na kazi yangu mimi na yeye ameiona kuwa ni nzuri. Kwa hiyo lazima thamani nimwekee Diamond. Kwanza nashukuru na uongozi wa FM Vita kushirikiana na mimi uongozi wa Saida Karoli kushirikiana pamoja tukampatia hiyo kazi. Nimependa sana, nimependezewa na uongozi wa Mta Fiction, bosi wangu wa kwanza.
Okay, Salome ya Diamond imetoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo ni Jumatano. Karibu siku 4 zimepita sasa. Simu yako imeshalia mara ngapi? Nazungumzia zile deals mpya mpya na vitu kaa hizo.
Kuna makampuni mbalimbali yameshajitokeza kufanya kazi mbalimbali, lakini sipendi kuzitaja taasisi hizo, bali nitakapomaliza kufanya hizo kazi zitasikika kwenye vyombo vya habari. Na wamenisahau kweli, ninasema kwamba asingekuwa Mzee Muta pamoja na Diamond, nafikiri mpaka leo ningelikuwa nimenyamaza kimya. Wamenisahau na nimeisha barabarani kabisa.